Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Msikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu ni 0792 093375. Natoa madarasa haya nikiwa katika nchi ya Kenya. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, leo nakupa masomo. Somo lenyewe nitakupa siri iliyojificha katika Surat Dhuha. Surat Dhuha ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana. Ni sura ambayo ina vitu vingi sana na ni sura ambayo ina maajabu mengi mengi. Kimpangilio wa Qur'an ni sura 93, Surat Dhuha. Lakini ile ile Surat Dhuha ina maajabu mengi sana, lakini leo nitakwambia maajabu yake makubwa yamekalia katika ile dua ya Surat Dhuha. Ile dua Surat Dhuha ndiyo yenye maajabu makubwa sana. Pale utakapoisoma Surat Dhuha ukamaliza kuisoma na dua yake, hapo ndo kunapatikana khawas iliyokuwa kubwa sana, hapo ndo kunapatikana nguvu iliyokuwa kubwa sana, na hapo ndo kunapatikana siri iliyokuwa kubwa sana. Na hii ndio siri ambayo imejificha, japokuwa wengi katika mashehe wamekuwa watu ambao ni wachoyo, hawataki kufundisha, ila mimi leo nitakudokeza kidogo pale ambapo nitakapojaliwa kufundisha kwa siku ya leo. Naam, ukiwa unafuatilia madarasa yangu usikose kulike, kushare, kusubscribe na kucomment katika madarasa yangu. Najua kuna watu wananifuatilia kutoka nchi mbalimbali, Uganda, Kenya, Tanzania, sehemu za Nairobi kule Mombasa, sehemu za London kule Misri, Oman na sehemu nyingine nyingine zote wananifuatilia. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mmoja katika siri inayopatikana katika Surat Dhuha pamoja na dua yake, anasema ukitaka kufaulu duniani na akhera, basi dumu kusoma Surat Dhuha pamoja na dua yake. Ukitaka kufaulu mambo yako wewe kidunia na kiakhera, unataka kudumu, basi soma Surat Dhuha, dumu tena, sio kwa siku moja. Dumu kuisoma Surat Dhuha pamoja na dua yake, sawa. Ehe, jambo la pili, khawasi ya pili anasema dua ya Surat Dhuha ni miongoni mwa dua mujarrab. Ukidumu kuisoma utapata baraka nyingi na mafanikio makubwa kidini na kidunia. Unaona sasa, yani ukidumu kuisoma ile Surat Dhuha pamoja na dua yake, dua ni kubwa, dua ni kubwa, ila leo nitakuelezea kwa ufupi, sawa, pamoja na dua yake, basi ndugu yangu utapata baraka nyingi sana katika maisha yako. Baraka maana yake nini? Kazi ndogo unayoifanya lakini malipo ni mengi. Lakini pia vile vile kazi ndogo unaifanya unakuta wateja wanakuja kwa wingi, lakini pia baraka zinafika. Yani kidogo unachokipata, lakini unajua baraka yake kiko vipi. Sawa, ndio maana baraka. Sawa, nimepata shilingi 500, lakini ile 500 inanisaidia mimi kuendesha maisha yangu kwa muda wa siku 2. Ile ndo baraka ya pesa. Kuna mwingine anapata shilingi 40,000, haifiki siku 10, 40,000 zimeisha na hajui kafanya nini. Sawa, lakini wewe ukipata hata 1,000, Allah akaibariki ile hela ya shilingi 1,000, unaweza ukakaa nayo kwa muda siku 5 na ile 1,000 bado ukaendelea kula, kwa sababu ya kidogo ulichokipata, lakini Allah akakibariki. Sawa ndugu yangu eh? Ehe, lakini vile vile wanasema sasa hapa ndo naingia sasa kufafanua mambo sasa. Naenda kukupa siri nyeti zilizojificha katika dua ya Surat Dhuha. Anasema moja katika faida ya kupata mali, unataka kupata mali wewe, sawa, kwa namna moja ama nyingine. Na hapa mali nitafafanua. Kuna wengine wanafikiri utajiri ni kupata hela tu, kashapata hela yake anafikiri utajiri ni kupata hela tu. Wengine yani washairi wengine, wanawachuoni wengine wakatunga mashairi akasema mali vile vile kupata watoto ni mali, mali vile vile kupata mke mwema ni mali, mali vile vile afya njema ni mali. Sawa. Kwa hivyo unaweza ukaomba Allah subhanahu wa ta'ala pesa, yani mali ya pesa, lakini Allah akakubadilishia ile mali akakupa mali ya afya njema. Maana yake wewe una uwezo wa kula chakula chochote, lakini alhamdulillah vile vile hakikudhuru. Mwingine tajira na hela, lakini akila spaghetti leo mzima, yani hana amani, yani roho yake inamsuta. Unaona, basi magonjwa mbalimbali. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo wewe ukitaka mali, Iwe pesa, iwe afya, iwe tabia njema, iwe mke mzuri, sawa, kivyovyote vile, ukitaka mali soma Suratu Dhuha mara 200. Suratu Dhuha, uko na tasbihi yako ndugu yangu, tasbihi sio kubwa, unaenda kununua tasbihi kama hii ama ile ya kamba ile, sawa, unatumia unaisoma ile Suratu Dhuha mara 200. Baada ya kusoma mara 200, baada ya kumaliza mara 200, nasoma dua yake, dua ya Suratu Dhuha mara 7 wakati jua linachomoza siku yani linachomoza siku, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata mali na kuwa tajiri. Unaweza ukawa tajiri mkubwa, na vile unaweza ukapata mali nyingi sana, na vile vile haina maana utaomba wakati ule ule upate wakati ule ule, pengine Allah anaweza kukucheleweshea, lakini mali utapata kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maajabu yanayopatikana katika Suratu Dhuha. Vile vile njia ya pili ya kupata mali, anasema soma Suratu Dhuha mara 40, mara 40 na dua yake mara 3 wakati wa dhuha. Sawa, muda wa dhuha ni baada ya jua kuchomoza na kabla ya mchana, yani saa 3 asubuhi. Fanya hivyo mfululizo kwa muda wa siku 41 kila siku, kila siku, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata mali na vile vile utakuwa tajiri. Hii ni siri iliyojificha katika Suratu Adh-Dhuha. Lakini vile vile ndugu yangu, njia ya tatu kufungua baraka na kupata mafanikio katika biashara zako. Yaani unafungua baraka zako, unapata baraka na vile unapata mafanikio katika biashara zako na katika kazi zako mbalimbali utakazofanya. Anakuambia soma Suratu Dhuha mara 19. Soma Suratu Dhuha mara 19, na baada ya kusoma Suratu Dhuha mara 19 na dua yake utaisoma mara 3 baada ya sala ya asubuhi kila siku. Unaona ndugu yangu, kumbe Suratu Dhuha inapofundishwa mashekhe wanaelezea ile Suratu Dhuha wenyewe, sawa, yenyewe. Lakini Suratu Dhuha kumbe ina dua yake, na siri ya Suratu Dhuha iko kwenye dua yake. Unasoma Suratu Dhuha kwa idadi yake, kisha unakuwa unasoma ile dua pia ina idadi yake, kama hivi ninavyokutajia. Hizi ni siri nyeti ndugu yangu, ziandike, sawa, siku moja zitakusaidia. Lakini vile vile kuponyesha maradhi ya aina yeyote, soma Suratu Dhuha mara 21 na dua yake mara moja kila siku usiku kabla ya kulala. Utakuta maradhi hayo, kama ni presha, kama ni kisukari, kama ni maradhi ya aina yoyote ambayo unajua, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi hayo yataondoka. Leo nakupa darasa hili tukiwa na tarehe 15, sawa, tarehe yani, acha niangalie tarehe leo, sijui ni tarehe ngapi, tarehe 10 ninavyoona, tarehe 11, tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, tukiwa na siku ya Jumamosi. Lakini ndugu yangu vile vile ile Suratu Dhuha, sawa, ile Suratu Dhuha kupata utajiri tena kwa mara nyingine, soma Suratu Dhuha mara 7 na dua yake mara moja baada ya kila sala ya faradhi kila siku, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufanya wewe kuwa tajiri. Mipango utaona inakwenda vizuri, unatoboa katika maisha, watu wanakushangaa, kumbe unadumu kusoma na dua. Sawa bwana. Kwa hivyo hii Suratu Dhuha ina dua yake, na kama ilivyokutajia siri yake iko hapo kwenye dua. Sawa, basi dua yake mwenye kuitaka atanitafuta, na mwenye anataka kusomewa unaweza ukasomewa vile vile. Vile vile ukitaka kufanyiwa mambo mbalimbali unaweza pia tukakufanyia biidhnillah tabaraka taala. Ni mwako Sheikh Muriithi wa Kenya. Usikose kushare, kulike na kusubscribe katika chaneli yangu ya Sheikh Muriithi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Namba zangu ni 0792 093375, 0792 093375. Napatikana katika nchi ya Kenya. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.